Control arm, wengine huiita wishbone au lower arm, ni sehemu muhimu ya mfumo wa suspension wa gari. Kazi ya control arm ni nini? Kuunganisha gurudumu na chasisi ya gari. Inaunganisha knuckle slash hub ya gurudumu na mwili wa gari kupitia bushings. Kuruhusu gurudumu kusogea juu na chini. Unapopita kwenye mashimo au matuta, control arm huruhusu suspension kufanya kazi bila gurudumu kupoteza mwelekeo wake. Kudumisha alignment. Husaidia gurudumu kubaki kwenye nafasi sahihi ili gari liende moja kwa moja na matairi yasiliwe upande mmoja. Kupunguza mitikisiko. Bushings zake za mpira humeza mitetemo inayotoka barabarani. Sehemu kuu, angalia picha vizuri, ni control arm, sehemu ya chungwa. Control arm bushings, vibushi vya mpira. Ball joint, kiungio kinachoruhusu gurudumu kugeuka na kusogea. Tie rod, huunganisha mfumo wa usukani. CV half shaft, husafirisha nguvu kutoka gearbox kwenda gurudumuni. Strut na coil spring. Mshtuko na spring. Dalili za control arm kuharibika: kelele za kugonga unapopita kwenye mashimo, gari kuvuta upande mmoja, usukani kutetemeka, matairi kuisha upande mmoja haraka, gari kukosa utulivu kwenye mwendo. Ball joint ikiharibika sana ni hatari, kwa sababu inaweza kujitenga na control arm, gurudumu likapinda au kutoka kwenye nafasi yake na kusababisha ajali. Kwa ufupi, control arm ni mkono wa suspension unaoshikilia gurudumu katika nafasi sahihi, huku ukiruhusu lisogee juu na chini wakati gari linapita kwenye matuta na mashimo. Bila control arm nzuri, gari halitakuwa imara wala salama kuendesha. Swali unaweza jiuliza, je, control arm ipo kwenye kila gari? Na jibu ni ndio. Karibu magari yote yana aina fulani ya control arm, lakini idadi na muundo wake hutegemea suspension ya gari. Magari mengi ya kawaida huwa na lower control arm mbele. Baadhi yana control arm moja kwa kila upande wa gurudumu. Magari mengine huwa na upper control arm na lower control arm, control arm mbili kwa kila gurudumu. Mfumo huu hupatikana kwenye baadhi ya pickup, SUV na magari ya kifahari. Mifano, Toyota Corolla mara nyingi ina lower control arm mbele. Isuzu D-Max ina control arms kwenye suspension ya mbele. Toyota Land Cruiser mara nyingi ina upper na lower control arms mbele. Kwa hiyo jibu ni ndio, karibu kila gari lina control arm au mfumo unaofanya kazi hiyo hiyo ya kushikilia na kuongoza mwendo wa gurudumu kwenye suspension. Tofauti ni idadi yake na namna ilivyoundwa kulingana na aina ya gari. Kwa kuongezea, mabasi na malori makubwa baadhi yana control arms, lakini mengine hutumia mifumo mingine ya suspension kama leaf springs, radius rods, torque rods, trailing arms. Kwa mfano, lori kubwa la mizigo linaweza lisionekane na control arm ya umbo la pembe tatu kama kwenye picha, lakini bado litakuwa na mikono na viungio vinavyofanya kazi sawa ya kushikilia axle na kuongoza mwendo wa suspension. Kwa ufupi, magari madogo yana control arm karibu yote. Pickup na SUV zina control arm. Mabasi na malori mengi yana control arm au mfumo mwingine unaofanya kazi inayofanana kulingana na aina ya suspension. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV na muwe na siku njema.